Ni mazoezi ya mwisho ya Simba Queens kuelekea mchezo wetu wa kesho, ligi kuu soka ya wanawake dhidi ya Fountain Gate Princess. Bonge moja la mechi ambayo itapigwa hapa katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili jioni. Simba Queens hawajaanza vizuri ligi kuu ya wanawake msimu huu, tukiwa tumecheza michezo mitatu, ushindi mchezo mmoja, sare mchezo mmoja, pamoja na kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania. Umekuwa ni msimu ambao si wa kuridhisha sana kwa Simba Queens, lakini nafasi bado ipo na kesho ni dhidi ya Fountain Gate, bonge moja la mechi. Fountain Gate wakiwa wameanza kwa ubora wa 100% ligi safari hii, wakishinda michezo yao yote mitatu, na kesho ni mchezo wa nne, aidha ni Simba Queens ama ni Fountain Gate. Na hapa tuko mazoezini uwanja wa Uhuru, Mwalimu Charles Lukula akiendelea na mazoezi na vijana wake. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kiufundi kabisa, atuambie mawili matatu, amejiandaaje kweli. Mwalimu Charles Lukula atatuambia ni kwa namna gani amejiandaa, wamejiandaa kuwapa furaha wana Simba. Lakini kama haitoshi, tazungumza vile vile na baadhi ya wachezaji watuambie na wenyewe wamejiandaaje kwa upande wao kuwapa furaha wana Simba. Nzuri. Diana, tuambie mmemaliza mazoezi yenu ya mwisho hii leo kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Fountain Gate. Tuambie maandalizi yakoje kwa upande wenu wachezaji?
Maandalizi ni mazuri. Viongozi wetu, makocha wetu wametutrain vizuri kuanzia tulipomaliza mechi yetu ya mwisho na kuanza mwaka mwingine tena. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kupambana na Fountain Gate katika siku ya kesho.
Unautazamaje mchezo wenyewe? Fountain Gate ndo vinara wa ligi msimu huu, wameanza vizuri tofauti na sisi ambao tumeanza kwa kuchechemea.
Tumeanza vibaya kiukweli, lakini haimaanishi kama tutamaliza vibaya. Na imani katika mchezo wa kesho tutakuwa mchezo mzuri sana, kwa sababu kila mtu atakuwa anahitaji matokeo, sisi tutakuwa tunahitaji matokeo, na imani na wao watakuwa wanahitaji matokeo. Ila nafikiri sisi kwa jinsi tulivyojiandaa tunaamini tutapata matokeo mazuri zaidi katika mchezo wa kesho.
Ubora wa Fountain hauwatishi?
Hapana, kwa sababu wao ni wachezaji na sisi ni wachezaji, na wamewafunga, wametangulia tu kucheza hizo mechi tatu na wamepata matokeo mazuri. Haimaanishi kwamba sisi ndio tutishike au tuwaogope kwa sababu wao walishatangulia. Sisi pia tunajiamini na tunaweza kuwafunga wao.
Kila la heri.
Asante sana.
Tuambie maandalizi yenu yakoje kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Fountain Gate?
Kwa majina naitwa Jendris Shikangwa, natoka Kenya. Mimi ni striker, nachezea Simba Queens. Kesho tuko na game na Fountain Gate, but tumematayarisho yetu tumejitayarisha vizuri na tuko na hakika tutawafunga.
Maandalizi yakoje? Fountain wameanza vizuri ligi msimu huu, wameshinda michezo yote mitatu, tofauti na sisi ambavyo hatujaanza kwa ubora wetu. Hii haiwapi pressure kuelekea mchezo huo?
Najua Fountain hawana pressure. Kitu yenye wanakuja tutoke draw ama watufunge, but kitu yenye tunajua tuko chini, but kesho tukicheza nao tunataka tufunge mabao mengi ndo tupate ile opportunity nyingine ya kusonga mbele.
Tumepata muda mwingi wa kupumzika hapa tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Yanga Princess. Muda huu wa mapumziko naamini mmepata muda kama wachezaji kujiangalia na kuona wapi muweze kuongeza ubora wenu na hatimaye Simba irejee kwenye makali yake.
Si wenyewe tumeona penye makosa yetu iko, hatu concentrate sana, tuna lose concentration tukikuwa girao na tukipata mabao mingi sisi kama mastriker tunapoteza sana. So hapo ndo tumewakia sana na I hope so kesho tunashinda na tunafunga mabao mingi.
Matumaini ya wanasimba kwako ni makubwa sana. Gentrix anakuja, tunaamini atafunga mabao mengi, lakini bado hujaanza kutikisa nyavu. Unawaambia nini?
Ndio nimeanza na nikianza nakuwa nimeichukua. So hapo mbele watarajia mambo mazuri.
Asante sana.
Karibu.
Freshi.
Uko vizuri bwana?
Niko vizuri.
Mbona kama unaona noma noma hivi?
Hamna, kawaida tu.
Tuambie maandalizi yakoje kesho?
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na imani inshallah Mungu akitujalia tumeamka salama tutakuja kutafuta pointi tatu muhimu.
Tunasuasua Amina, sio Simba yetu ile ambayo tumeizoea, dozi nyingi, goli 5, goli 4. Safari hii mambo yamekuwa tofauti. Shida ni nini Amina?
Mimi naweza nikasema ligi imeanza ni ngumu sana, kila mtu amejipanga.
So kama vile tulivyokuwa tunategemea msimu ulioishaga kwamba unakutana na mtu unampiga goli 5, 6, 7, 8, lakini sasa hivi imekuja tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeanza vibaya na mimi naamini kwamba kuanza kwetu vibaya imetupa chachu ya sisi kukaa kutafakari kwa nini tumeanza vibaya na hatutataka tena tuendelee kufanya vibaya.
Wale Fountain wako vizuri, tunaingiaje kesho?
Tunaingia kwa kumwamini kwa sababu ni mtu ambaye kwenye msimamo wa ligi yeye ameshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tutampa heshima.
Yeah.
Pia sisi kama sisi tutapambana. Yeye atakuja kutafuta pointi 3 na sisi pia tutatafuta pointi 3. Ukiacha pointi 3 yeye pia atakuja kutafuta draw, lakini sisi hatutakubali kutoa naye draw. Tutapambana tuweze kuchukua pointi 3 muhimu.
Kila la heri.
Asante.
Happy New Year.
Happy New Year too.
Your first happy new year, your first new year in Tanzania out of Kampala.
True, and I felt home because I feel that because the people are friendly and more so the Simba family is very friendly to me, and that is why I never missed home.
Okay.
Yeah.
Okay, mwalimu, let's get back to our business. Kesho ni dhidi ya Fountain Gate, ligi inaendelea, maandalizi yakoje?
Tumefanya mazoezi mizuri, lakini unajua kila safari inaanza na step moja. Kwa hivyo step ya kwetu ya mwanzo ilikuwa mbaya, tulipoteza mechi ya kwanza. Na kwa hivyo tuko na pressure, haiwezi kusema ati sisi hatuna pressure. Tuko na pressure kwa sababu step yetu ya kwanza ilikuwa mbaya sana. Lakini kwa hivyo tumefanya mabadiliko na kufanya usajili wa wachezaji washambulizi huko mbele. Kwa hivyo mimi niko na imani tutarudi pole pole.
Mpinzani wetu wa kesho Fountain ndiye kinara wa ligi akiwa ameshinda michezo yote mitatu. Hii inatoa ugumu kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho?
Unajua kama unacheza mtu mwenye iko juu ya table lazima ana confident.
Yeah.
Yeye yuko na confident sana kwa sababu waja concede hata na goal moja.
Yeah, sure.
Kwa hivyo kwa sisi mechi moja tulicheza na Tigers tuja concede, lakini zingine tulikuwa tunafunga kila mechi lakini tuna concede. So kwa hivyo wale wako na 99%, lakini na kwa sisi si ndio sisi wa mabingwa wa mwaka jana. Kwa hivyo mi namshukuru Mungu, kila mchezaji ako set kucheza mpira ya kesho. Kwa hivyo kama attitude inakuwa vizuri, tutaweza kushinda hiyo mechi.
Ongezeko la kina Gentrix pale mbele unadhani linaweza likaleta chachu kiasi gani kuhakikisha kwamba Queens tunapata mabao ya kutosha?
Unajua Gentrix alicheza ile mechi ya mwisho tulicheza na Yanga Princess, lakini alionekana kama mzito mzito.
Sure.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya kwa fitness yake. Nafikiri sasa hivi ako kwa 85%. Kama yeye anakuja na attitude nzuri, yeye ni mfungaji wa mabao. Kesho atatusaidia afunge mbao na sisi tupate relief ndogo.
Wanasimba angependa kujua maendeleo ya Feti Densa.
Feti Densa alipewa na daktari weeks 2. Kwa hivyo hizo weeks 2 zinaisha kesho. Atarudi mechi inafuata.
Kila la heri coach.
Asante.